Tuangazie taarifa kutoka magatuzini. Wahudumu wa bodaboda katika eneo la Limuru, kaunti ya Kiambu, wametoa wito kwa serikali kukabidhi ama kukabiliana na ongezeko la visa vya utovu wa usalama katika eneo hilo.
Kwamba huenda kukawa na magenge fulani yanayolenga wahudumu wa bodaboda kufuatia kisa cha hivi majuzi ambapo mtu mmoja ambaye ni mwenzao aliuawa kikatili.
Kwa habari hizi na nyinginezo, sasa tujumuike na ripota wetu Fred Parsayo ambaye ametuandalia taarifa kutoka magatuzini.
Wahudumu hao wa bodaboda wanasema wamelengwa na genge moja la wahalifu linaloendesha shughuli zao kwenye giza. Genge hilo lilidaiwa kuvizia mmoja wa wahudumu wao ambapo lilimuua kinyama na kuiba vipuri kutoka kwenye pikipiki yake.
Tungeomba tu tuongezewe usalama na maafisa wa polisi watufanyie uchunguzi, watueleze kiini cha kifo ya kijana wetu ni nini.
Kwingineko, mbunge wa Sabatia Clement Loya amehimiza vijana katika kaunti ya Vihiga kujiunga na vikundi na pia mashirika ya kijamii.
Kama wewe si memba wa chama ambacho kinafanya kazi table banking, kufuga kuku, nini, CBOs, cooperatives za kukopesha pesa, sasa ukimbie utafute mahali utaingia, sababu hiyo pesa ikikuja ikikupata nje, usilaumu watu wengine.
Wakati huo huo, gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu ameanzisha msafara wa bidhaa za kimatibabu kupeleka kwenye kaunti ndogo ndogo za eneo hilo.
Nimeenda pale mimi mwenyewe nimeangalia mastores, hakuna hata pahali ya kuweka mkono. Unajaribu kuweka mkono, imejaa madawa, imejaa madawa. Sasa hii madawa itapata mguu siku gani itembee, iende, ifika mpaka hapo karibu na Maraba, iwekwe kwa pharmacy.
Katika kaunti ya Nairobi, chama cha African People's Party kimekosoa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP kwa kuondoa kesi za ufisadi zinazowakabili baadhi ya wanasiasa mashuhuri.
Abilities of institutions like the IEBC, the Supreme Court, the Court of Appeal, and even the churches are literally being watered down, and none seems to be standing for the common mwananchi anymore. We are currently seeing many cases being withdrawn or scrapped off, and most are corruption-related cases, and in one way or another, they are related to specific group of people coalescing around specific personalities.
Hatimaye, chama cha kitaifa cha walimu KNUT kimeunga mkono mchakato unaoendelea wa kuchunguza upya mtaala wa elimu wa CBC.
And we say bravo to His Excellency the President for coming out with that particular point that is going to form a task force to look into this. We welcome that one, and it is our request as a unions that in due course, maybe from next week, we are ready as unionists to participate in this task force.
Frederick Parsayo, Darubini.